Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
na kuongeza faida
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Hai, ha, karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko Vihiga County na tunamtembelea rafiki yetu wa zamani Dick Morgan.
Hapo awali alikuwa ameanza kikundi cha wakulima kinachojulikana kama Mfagro.
Na leo hii tunataka kujua kama hichi kikundi kimemsaidia vipi katika shamba lake.
Na ni mawaidha gani mpya tutampatia leo?
Haya basi, twende kazi.
Haya.
Dick Morgan amemwoa Susan. Wana watoto watano. Leo shambani tuko naye Sharon, Steve na Ben.
Na hii ni ofisi ya kikundi cha wakulima cha Mfagro. Nyuma yetu ni shamba la mkulima wetu la robo tatu ekari. Si kubwa sana, lakini kama tutakavyoona, Dick ameweza kubananisha ukulima wa vingi kwenye nafasi ndogo.
Wana vitunguu, ndizi, kabeji, kuku 9 na ng'ombe wawili.
Haya basi, tumeona vya kutosha. Muda wa kufunga hema na kisha tuonane na mkulima wetu. Na ni yule pale, inaonekana anaongoza kikao cha kikundi cha wakulima cha Mfagro.
Habari zenu?
Bwana Dick Morgan, habari yako?
Mko salama? Susan.
Haya basi, Bwana Dick Morgan, naona umekaa hapa na kikundi chako cha wakulima.
Ha.
Saa hii tuko groups 18 na wanachama ama wana members 930.
Ai.
30.
Yeah.
31.
Sawa.
32.
Sawa, karibu karibu.
Tumekaribishwa.
Yeah.
Asanteni, asanteni.
Nini kabisa inakusumbua kwa shamba saizi?
Kwa shamba hii inanisumbua ni mimea yangu wakati nimevuna. Tuna wadudu wale wanaingilia, hiyo imekuwa shida kwa sababu hasa kama wakati wa jua hivi ukivuna mahindi ama maharagwe tuna wale wadudu kama usama wanaingilia. Ya pili nilikuwa na ujinga wa pesa. Sikukuwa najua vile kuweka record. Tena shida ingine sijui ni mbegu gani ya mahindi utaweza kupanda wakati gani na wakati gani, kutumia njia gani ili nipate mavuno mingi. Hiyo ndio imekuwa shida kutambua.
Mimi chenye kilikuwa kinanitatiza ni mwangaza taa. Nilikuwa natumia koroboi ambayo inatoa moshi mpaka watoto wanajikuna kwa uso, wengine makamashi inatoka, kifua kinauma.
Haya basi, msitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na hatukuja peke yetu, tumekuja na nani?
Sisi hutembea na wataalamu. Tunawaletea ujuzi na mawaidha hapa na pale.
Basi tutafanya kazi na nyinyi ili tuhakikishe kwamba mko shaped up
Kabisa.
Sawa.
Karo, bila shaka shamba lake Bwana Dick Morgan linaendelea vizuri, lakini bado anahitaji utaalamu.
Naam, Tony. Naam, na sisi kama kawaida tuko na mawaidha zaidi ya tosha ya kumsaidia. Taa za mwangaza wa jua.
Na jinsi kuweka kumbukumbu au rekodi kinavyopelekea biashara ya faida. Kwanza anaenda kushughulikia upanzi wa mahindi.
Na ukimaliza hayo, tutaangalia jinsi ambavyo tutaweza kuhifadhi mahindi hii.
Haya, waona umoja ni Haya basi, twende kazi.
nguvu. Twende.
Kuelekea kwa mtaalamu wangu wa kwanza siku ya leo, kuna habari nzuri. Majibu ya kipimo cha udongo yameshafika. Kabla ya kupanda mazao yoyote, ni muhimu kujua afya udongo wako ulivyo. Kisha utajua mbolea unayohitaji kutumia na kama udongo unahitaji kuongezwa jivu ndimu. Kupata uwiano sahihi na virutubishi kwenye udongo kunaweza kufanya tofauti kati ya kupata mavuno duni na mavuno mazuri sana. Na kwenye shamba hili tumegundua kiwango cha kalsiamu kwenye udongo ni cha chini. Hivyo, kabla ya kupanda msimu ujao, Dick anahitaji kuongeza chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Twende tukutane na mkulima wetu, tumpe habari hii.
Lakini huyu ni nani? Inaonekana kama mtaalamu wetu wa kwanza ameshawasili. Hivyo twende moja kwa moja na tumtambulishe Dick wa Bakari kutoka Seedco. Ana vidokezo muhimu kuhusu kuambatanisha udongo na hali ya hewa na aina ya mbegu ya mahindi madhubuti.
Siku ya leo nafikiria tunataka kufundisha mkulima kuhusu uchaguzi wa mbegu halisi na pia kupanda kabla ya mvua, wakati mvua haijaanza kunyesha.
Haya, twende tuoneshe. Twende tuoneshe.
Asante, asante, asante. Tuko na mbegu ambayo inaitwa Sungura. Inachukua miezi 2.5, na inaweza kufanya sehemu ambayo iko na maji kidogo. Kwa hivyo itaweza kufanya vizuri katika hizo sehemu nimesema, kama sehemu ambazo ziko na maji kidogo Mombasa na upande wa Eastern.
Na kuna zingine, mbegu zingine.
Kuna zingine kama pundamilia, hizo ni mbegu ambazo zinapandwa sehemu ya kati ambayo iko na maji ya kadri na pia chakula ambayo itaweza kutumia ikipata kwa kadri itaweza kufanya vizuri kabisa. Na sehemu zile ni baadhi ya maeneo ya Western na baadhi ya maeneo ya Nyanza. Na tuko na mbegu nyingine ambayo inaitwa Simba, Simba 61. Hiyo pia inafanya katika sehemu za kati, lakini ukiendelea ukipanda sehemu za juu.
Haya basi tuzungumzie mambo ya mbegu.
Mbegu ambayo tunatumia hapa ni mbegu ambayo inaitwa SC Tembo 73 kutoka Seedco, na hiyo mbegu inafaa katika hii region yetu ya Western ambayo itachukua kwa muda wa siku 120 hadi siku 150. Na kwa nini upande Tembo 73? Tembo 73 ni mbegu halisi ambayo iko na mazao mazuri na pia itaweza kufanya katika huu mchanga vizuri, na pia itatumia mvua ambayo tuko nayo katika huu upande kwa vizuri sana.
Kwa nini imeitwa Tembo 73?
Tembo 73 inaitwa hivyo kwa sababu hali yake ya kukua inakuwa polepole, na pia katika mazao utapata kwamba mazao yako ni mengi kwa sababu hiyo tembo ni mnyama ambaye amekula vizuri. Kwa hivyo kama ile mbegu iko shambani na inakula vizuri, itaweza kukupatia mazao ambayo iko mzuri.
Ni kazi gani inaendelea hapa?
Hapa nafikiria tunaanza kuweka hatua ambazo tutatumia kuweka mashimo, na tunatumia kamba ili tuweze kupata hatua ambazo tunachimbua mashimo ziko kamili. Nafasi kutoka kwa shimo hadi lingine tunatumia sentimita 25, na kutoka kwa laini moja ya mahindi tunatumia sentimita 75.
Kwa nini kuweka nafasi ni muhimu kwenye ukuzaji wa mahindi?
Mahindi unakumbuka kwamba ni mmea ambao unakuwa kwa kimo na pia katika kukua kwake iko na mizizi mingi, na lazima tuipatie nafasi ambayo itaweza kupata chakula vizuri na pia ipate kupata maji ya mvua vizuri.
Na shimo itakuwa kama futi ngapi?
Shimo haiwezi kuwa futi, tunatumia inches kama 6 hivi ambayo itaweza kuhimili ama kusaidia ukuaji wa mbegu ya mahindi. Katika upandaji wa dry planting tunazuia mbolea kuweza kuchoma mbegu na ambayo itasababisha poor germination ama kugerminate ambayo sio nzuri sana. Wakati tunaweka mchanga, tutaweza weka mbegu juu ya mchanga ambayo imefunikia mbolea.
Sawa sawa. Basi umesikia kutoka kwa mtaalam, chagua mbegu ambayo inayofaa katika sehemu yako ili upate mazao mazuri.
Kupata pesa nyingi kutokana na mazao yako ya shamba, kila mara ni wazo zuri kuhifadhi mazao mpaka bei ya sokoni ipande. Lakini hilo haliwezekani kama mazao yako yameharibiwa na wadudu na magonjwa katika kipindi hicho. Hivyo basi, nimemwomba Goreti kutoka Osho kuja na kumpa mkulima wetu ushauri kuhusu kuhifadhi vizuri.
Okay, Bwana Morgan amefanya kazi mzuri kwa sababu ameikausha mahindi. Kuna shida mingi wakati umeweka mahindi kwenye store yako ama kwenye gala kama dumuzi. Dumuzi ni aina ya mdudu ambayo inakula mahindi na inakula hata gunia ambayo umeweka mahindi yako.
Umekuwa ukiwa na shida na hawa wadudu ambao wanasumbua mahindi?
Nimekuwa nikikiwa nao.
Unaweza kumpa mawaidha gani kuhusu hiyo?
Bwana Morgan, utumie dawa ambayo inaitwa Scanner Super kwa sababu hii ndio itaua hizo dudu zote, na pia utaweza kuweka mahindi yako kwa muda mrefu kama unajua bado ziko sawa.
Inachukua muda gani kukaa kwa chakula?
Itachukua muda wa miezi 6 kama bado iko Inafanya kazi kwenye mahindi yako ambayo umeweka kwenye ghala.
Kama unataka kuhifadhi mahindi zaidi ya miezi 6, rudia taratibu uliotumia mara ya kwanza ulipopakia mahindi mara ya kwanza. Toa mahindi kwenye gunia, kausha kwenye jua. Peta nafaka kuondoa uchafu, poesha kisha pakia tena. Lakini najiuliza, kama Skana Super inafaulu kuangamiza fukusi ama wadudu wa kutoboa nafaka, je, ina madhara kwa binadamu?
Okay, dawa ya Skana Super imetengenezwa kwa njia ambaye haitadhuru mwanadamu akitumia kula. Kitu ambaye lazima tuzingatie wakati unataka kukula, niseme kama leo umeweka dawa kwenye mahindi yako na sasa kesho unataka kuila. Chenye utafanya, utaenda uanike hiyo mahindi ile kiwango ambayo unataka kukula, utaanika kwenye jua, ukishaanika vizuri, alafu utachukua mahindi yako, utasiaga ama utaipika tu na ukula, haitakuwa na shida yoyote.
Inapatikana hapa Sabatia ama Vihiga County?
Hii dawa inapatikana kwenye maduka zote zenye za Agrovet. Ukienda kwa Agrovet yoyote hapa Sabatia ama Vihiga ama pale Mbale utapata hii dawa.
Ni muhimu sana kukausha mahindi kwenye jua kabla ya kuweka dawa ya jivujivu ili kuepuka sumu kama aflatoxin. Kuwa na uhakika, tumia kipima unyevu au tumia tu jagi la glasi. Mimina mahindi kidogo kwenye jagi na ongeza kijiko kidogo cha chumvi. Kisha tingiza. Kama chumvi itaganda kwenye ubavu wa jagi, mahindi hayajakauka vya kutosha. Wakati unatia mahindi jivu dawa, hakikisha hayako juani. Kama nafaka ni za moto sana, Skana Super haitafanya kazi. Suluhisho bora ni kuyaacha usiku kucha. Tumia gramu 50 za Skana Super kwa kila gunia la kilo 90 za mahindi. Mara ukishaweka dawa, pakia kwenye magunia. Weka jivu dawa hata nje ya gunia kuwazuia wadudu mbali iwezekanavyo.
Haya basi, tumejifunza jinsi ya kuchagua mbegu za mahindi ambazo zinafaa katika sehemu yako.
Naam, na jinsi ambavyo twaweza kuwazuia wadudu kuharibu mahindi ambayo imehifadhiwa. Lakini kwenye hili shamba, Dick Morgan ndiye mtaalamu mkuu.
Haya basi, tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima.
Hii ni teknolojia ambayo inaitwa Oasis Irrigation. Kitu ya kwanza inatakiwa uwe na karatasi, uwe na mawe na uwe na pipe kama hii, na ulime sehemu ya mita 1 kwa mita 10. Unachukua ile karatasi na ilale huko, ilale huko, alafu unafunika na mchanga. Ukishamaliza unamwaga hapa maji lita ngapi? Lita 20 kwa kwanza, na huko mwisho tuna kapaipu kidogo unaweka ili katoe hiyo maji.
Tony, yani mtu anaweza kufanya hivyo?
Maendeleo, maendeleo, maendeleo. Yaonekana kwamba unaweza tumia maji kidogo ili upate mavuno zaidi.
Maarifa kweli.
Haya basi, baada ya mapumziko,
Mpangilio wa kifedha.
Na taa za nguvu ya jua au sola.
Karibu tena
kwa Shamba Shape Up. Tuko Vihiga na tumemtembelea mkulima Dick Morgan.
Tumeona jinsi ya kuchagua mbegu bora ya mahindi kwa ajili ya eneo lako
na jinsi ya kuhifadhi mahindi bila ya kupata fukusi ama weevils.
Lakini bado tuna wataalamu wawili zaidi wa kuonana nao.
Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, Haya basi.
twende kazi.
Uwekaji kumbukumbu ni muhimu kama unataka kukuza biashara yako ya kilimo. Mabenki yanahitaji kuziona ili kuidhinisha mikopo. Hivyo tumemwalika James kutoka Hand in Hand kuongea na baadhi ya maofisa wa kikundi cha kulima cha Dick Morgan ili kuwapa ushauri kwa njia sahihi ya kufanya haya ili waweze kueneza ujumbe.
Bwana James, Wakulima wangetaka kujifunza mengi kuhusu kuweka rekodi.
Yes. Okay.
Sijui uko na yapi ya kuwaelezea, maanake naona uko tayari kabisa.
Kweli.
Eh?
Yeah.
Haya basi, tuelezee.
Labda kwa kuanzia naweza uliza wangapi wanaweka rekodi?
Mimi naweka.
Unaweka rekodi?
Ndio.
Naweza pata kuona unaweka rekodi jinsi gani?
Vizuri sana kuona unaweka rekodi.
Kweli.
Kweli kabisa.
Kuweka ya mwezi mwezi sana.
Naona waweka rekodi kwa kila mwezi.
Ni kitu ambao unauza kwa hiyo mwezi.
Okay.
Bwana James, unaonaje rekodi zake?
Iko sawa, lakini nadhani kuna jinsi mwafaka zaidi anaweza weka rekodi yake. Kwa kuanzia, kuna vitabu aina mbili tunahimiza wakulima waweke. Hizi vitabu ni mbili, kuna cash book na expenses book. Sawa sawa. Hizi ni vitabu rahisi sana, unaweza andika hata kwa kitabu yako kwa jinsi vile nimezichora hapa. Tuanze tu na moja ambayo ni cash book. Hii ni kitabu unachoweka ukiandika pesa unayopata kwa biashara na yenye inatoka. Kwa pesa inayoingia kwa biashara ni kama gani?
Ni ile ambao umeuza mauzo yako.
Umeuza, si ndio? Kwa kimombo tunaita sales, si kweli?
Ndio. Sales, ndio, ndio.
Inayotoka ni kama gani?
Zile unatumia
Pesa inayotoka kwa biashara, si kweli wanachama?
biashara.
Vile nimechora hapa iko na eneo tofauti tofauti yenye unafaa uingize maelezo kuhusu ile pesa jinsi ilivyotumika. Ya kwanza iko na tarehe. Ya pili maelezo ile pesa ilitumika aina gani. Ya tatu iko na receipt. Ya nne ni pesa ngapi uliotumia, na iko na pande mbili, pesa ndani na pesa inayotoka. Kweli kabisa. Pesa inayotoka pia ni vile vile iko na pande ya tarehe, maelezo jinsi vile pesa ilivyotoka, receipt pia na kiwango fulani. Si kweli?
Kwa kurejelea, kitabu cha fedha kinatakiwa kijazwe kila siku. Kinanakili vitu vyote ambavyo vimenunuliwa au kuuzwa kutumia pesa taslimu. Pesa inayoingia na pesa inayotoka zote zinatakiwa kuwa na jedwali au mgao kwa ajili ya tarehe, maelezo, risiti, kiasi.
Kitabu cha pili ni kitabu cha matumizi, tunaita expenses book. Hiki ni kitabu unachoandika pesa yoyote uliyogharamia kwa biashara yako. Sawa sawa.
Ndivyo.
Iko na tarehe, iko na maelezo jinsi ulivyotumia ile pesa, iko na pia na receipt, ile pesa ile ulipewa receipt after ulinunua ama ulitumia pesa. Pia iko na kiwango. Kati ya matumizi tunayopata expenses kwa biashara ni kama yepi?
Naweza kuwa kununua mbolea,
Iko kununua mbolea, kweli kabisa, kweli kabisa,
kutibu ng'ombe, kulima, kuandika watu wakulimie,
kweli kabisa. Labor, si ndio? Kwa hivyo tunaandika tarehe ya hiyo siku uliyotumia hiyo pesa. Hiyo pesa ulitumia nini? Tumesema inaweza kuwa ni ulitumia transport, ulinunua bidhaa kama vile fertilizer na kadhalika, si kweli?
Kununua mpoti, fertilizer,
Na receipt uliyopata hiyo siku. Na pia ni kiwango cha pesa ngapi ulichotumia kupata nini hizo bidhaa.
bidhaa,
Unafanya hivi kila siku unapotumia pesa ama unapopata pesa kwa biashara yako. Na baada ya mwezi unafunga hapa chini ndio ujue mwezi umepata pesa aina kiwango fulani, umepata faida ama hasara.
ndivyo.
Kwa kurejelea, kitabu cha matumizi pia kinatakiwa kujazwa kila siku. Kinatumika kuweka nakala ya matumizi yote ambayo yanahusiana na biashara na kinapaswa kuwa na jedwali lifuatalo: tarehe, maelezo, risiti, kiasi.
Sasa nataka kukuuliza Bwana James, kuweka rekodi kuna umuhimu gani haswa kwenye shamba?
Yes. Unaweza jua biashara yako inaendelea jinsi gani. Unapata faida ama unapata nini? Hasara.
Hasara, ndivyo,
Kweli kabisa. Ya pili, unaweza tumia hizi rekodi kupata tunaitanga loan kutoka kwa microfinance ama benki, kwa sababu kitu ya kwanza wanauliza ni waone rekodi ndio wajue kama una uwezo wa kulipa ile loan vizuri. Kweli kabisa.
ndivyo,
Pia serikali inasisitiza umuhimu wa kuweka rekodi kwa sababu baada ya mwaka tunafaa kufanya kitu inaitangwa tax returns. Ni kweli?
ndivyo.
Itakusaidia ndio ujue ni kiwango kipi unafaa kulipa ndio usilipishwe pesa mingi ama kidogo kulingana na ile kiwango unafaa kulipa.
Mara tu kumbukumbu au nakala hizi mbili za msingi zimewekwa, kitabu cha pesa na kitabu cha matumizi vitakusaidia kutengeneza mpango wako wa biashara. Mpango wa biashara utabainisha wapi unaweza kupunguza gharama. Nina uhakika kikundi cha wakulima cha Bwana Dick Morgan kitasaidia kueneza ujumbe, na Enfagrow watakuwa na wakulima wenye mafanikio na wafanyabiashara wenye mafanikio.
Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Ann kutoka Delight.
Amekuja kutambulisha mkulima wetu kwenye manufaa ya kutumia taa za kutumia nguvu za jua ndani ya nyumba. Naona anakihitaji. Jamani, kuna giza sana hapa. Nashangaa kama watoto wanaweza kusoma kweli. Susan.
Yeah.
Naona unasaidia watoto na homework.
Yeah.
Na mnatumia koroboi.
Yeah, tunatumia koroboi.
Hii koroboi mnatumia vipi?
Hii koroboi tunaitumia kwa sababu mafuta iko na bei kali. Kwa hivyo tunanunua shilingi 10 tunaweka ndani. Shida hii moshi mnaona hii inaharibu macho ya watoto. Makamasi natoka kila saa na kifua kinaharibika.
Hata niliona msichana macho yake imekuwa nyekundu sana. Na huyu pia makamasi. Lakini nimetembea na Ann. Ann, najua umekuja na mambo mazuri.
Tumeleta suluhisho ambayo ni D-Light Solar Home System. Na kabla uingie huku kwa nyumba, tulikuja tukaweka taa ambayo tungependa kijana awashe ndio tuweze kuona vile D-Light Solar Home System inafanya kazi, na kisha nitawaelezea kwa vile hiyo sasa itumii mafuta ya taa, inatumia miale ya jua.
Yeah! Na kuna stima. Bas. Sasa hiyo tumesahau tuko na hii. Ann, nimesikia ukiita D30.
Ndio.
D30 ni nini?
Utapata hiyo bulb kama yenye iko hapa juu, inakuja bulb moja moja na kila bulb iko na switch yake. Kwa hivyo unabonyeza tu hapa na unaweza kuwasha stima. Hii D30 pia inakuja na radio, na hii radio ni ya solar. Unabonyeza tu hapa.
Hey.
Umeelewa hiyo lugha? So hii radio unaweza pata habari unaweza sikiza Shamba Shape Up kutokea kwa radio. Tuko na torch ambayo pia ni ya solar. Sawa. Pia unabonyeza hapa na unaweza kuwasha na kuzima. Kando na hiyo, uko na simu?
Niko nayo.
Na una charge simu wapi?
Ninaenda kwa M-Pesa, alafu ananichajia shilingi 10 kila siku.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Sana, sana.
Sasa D30 Home System inakuletea pia bidhaa ambayo unaweza charge simu nayo. Na hii ndio utatumia pia kucharge radio na torch.
Ann, kuna kitu hujasema, waambie tu tufurahi.
Kweli kabisa Karo. D-Light inatuletea TV. Unaona?
Hata wakati wa Shamba Shape Up iko karibu.
Sawa, sasa tutaangalia basi Shamba Shape Up kwenye Citizen.
Hey, Karo, hiyo ni maridadi kabisa. D-Light sasa wamezindua mfumo mpya wa sola wa kinyumbani X850 unaotumia taa 4 za sola, taa maalum, radio, tochi na sehemu ya kuchaji simu. Na kwa hiari wako na televisheni maridadi ya kutumia miale ya jua. Sasa watoto wanaweza kutazama vipindi vya kuelimisha kama Nozone, na wakulima wetu wanaweza kukitazama kipindi nikipendacho kila wakati.
Mtu kama mimi hivi ninaweza kuinunua kweli?
Unalipa tu deposit kidogo, alafu tunakupea mwaka mmoja uweze kumalizia malipo. Si lazima ulipe kwa mwezi ama kwa wiki, unaweza lipa kila siku.
Wale wakulima wenye tuko nao wanaweza penda Home Delight hii. Na wanaweza pata namna gani?
Tuna wauzaji kwa kila mji, kila pahali Kenya.
Hii bidhaa hii inaweza kaa kwa muda gani? Ama ikiharibika nitapeleka wapi?
Ziko na warranty. Na kwa warranty namaanisha iwapo bidhaa imeharibika, usipeleke kwa fundi ama mechanic, ama usijaribu kujitengenezea wewe mwenyewe. Unatupigia simu, kuna nambari ya bure imeandikwa pale kwenye betri. Unatupigia simu, hiyo namba ni bila malipo, na tutaweza kuzungumza na wewe kujua shida iko wapi, na tunakutumia mtu ambaye ataichukua na tuitume kwenye ofisi yetu, na utaweza kutumia bidhaa ingine. Kwa hivyo sisi huwa hatutengenezi bidhaa, tunakupatia ingine.
Zaidi.
Mmefurahi? Na mbona sioni kama mnacheka? Nimeona meno sasa, hiyo ni furaha. Na hicho ni Shamba Shape Up.
Once you pay the deposit, the system.
Coopers wanajivunia kushirikiana na Shamba Shape Up. Kwa karne moja, Coopers wamesaidia wakulima na bidhaa bora kwa mifugo yenye afya na mazao mengi. Tumia mbegu ya CRV kuboresha ng'ombe wako kwa mapato tele. Hakuna wengine kama hao, ni mabingwa.